Okay, mpendwa mtazamaji wa chaneli hii, siku ya leo nahitaji tujifunze kitu fulani hivi cha muhimu tena. Kinahusu unamwabudu Mungu yupi? Unamwabudu Mungu yupi? Siku ya leo tuangalie kitabu cha Mwanzo. Tuendeleze na mfululizo wa kujifunza masomo mbalimbali ya Biblia. Lakini leo tunakwenda kuangalia tena kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Kwa sababu mwandishi Musa alivyokuwa anaandika kuna kitu ambacho alitamani tujifunze, ndio maana akaandika vitu fulani. Kwa leo tuangalie tunaabudu Mungu yupi. Somo lililopita tuliangalia swala la Roho Mtakatifu kabla wakala kabla ya uumbaji. Lakini tunakuja hizi siku nyingine zilizofuata, kuna kitu tunakutana nacho ambacho kinaanzia huo mstari tulioanzia wa tatu, lakini tutakwenda mpaka mstari wa 24, lakini tutajifunza yote hayo. Tutaangalia vitu ambavyo vimo vinavyobeba hizi. Kwa hiyo unaweza kusoma mwenyewe kwa muda wa kutosha tu. Basi tuombe. Asante Mungu kwa kuwa neno hili litaleta manufaa kwenye akili ya kila mmoja anayesikia. Yaani uwezo wako tu ndio unaweza kumsadikisha mtu, wala sio akili ya kibinadamu wala uzuri wa maneno, bali wewe pekee ndio unaweza kumfanya mtu akaelewa. Nami nakusihi kupitia Roho yako Mtakatifu, mguso wa pekee ukafanya kwenye akili ya mtu kujua kwamba wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Katika jina lake Yesu nimeomba, amen. Sasa tunasoma mstari wa sita, tusome wa sita leo. Mungu akasema, naliwe anga katikati ya maji, kayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, kayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Ni swala la kutamka. Mungu alipokuwa anatamka tu inakuwepo sasa maji yatengane, maana yake maji yalikuwa yamejaa full. Lakini Mungu akasema yatengane. Nini kilifanya yale maji yatengane? Hatuwezi kuelezea. Huyo ndiye Mungu tunayetakiwa kumwabudu, ambaye yeye anapotamka kitu, yaani sio kwamba anapotamka kitu hahitaji malaika waje waanze kuchota maji wagawanye watenganishe kama sisi unapohitaji kufanya kitu. Mfano, unapoona mafuta na maji viko sehemu moja, kuna mechanism unaitumia pale, kwa sababu mafuta yatabaki juu, maji yatarudi chini. Utakachokifanya utayaondoa yale yaliyoko chini, ubaki na yale yaliyoko juu. Kwa hiyo unahitaji kujua unafanyaje ili kujua Mungu anaufanya mambo. Ni swala yeye anavyofanya, anasema kitu kinatokea chenyewe, ndicho nataka kumaanisha. Lakini mstari wa 9 Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu yakusanyike mahali pamoja ili pakavu paonekane. Kilichotokea hapa ni mito, vilima vilivyokuwa, maana yake dunia ilikuwa katika hali ya uzuri fulani hivi. Sasa anaposema maji yakusanyike, maana yake kuna maeneo ambako maji yangeweza kukusanyika. Yes, sababu kusema maji yakusanyike haikuwa flatland, kwa maana kama maji hayawezi kukusanyika mahali ambako yatajenga ukuta, maana yake kuna miinuko, kuna mabonde. Kwa hiyo maji, kama Mungu alihitaji ile eneo lote liwe kavu na kuna tumilima, maana yake maji yalipanda milima. Utaikuta kwenye kitabu cha Zaburi. Kwa hiyo maji yalikuwa yanakimbia. Mungu ametamka tu maji yakusanyike eneo hili moja, pakavu paonekane. Maji yalianza mita spidi. Ndiye Mungu tunayemwabudu. Tofauti na kumwabudu Mungu mwingine, huyu Mungu ndiye ambaye tunatakiwa kumwabudu, Mungu muumbaji, ambaye anapotamka kitu kinakuwa, ni yeye peke yake, hakuna mwingine. Lakini ukiangalia mstari wa 11 nasema Mungu akasema, nchi na itoe majani, mti utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Hapa amesema ikawa hivyo, lakini tukienda sura ya pili, mstari wa kuanzia mstari wa 5, anasema hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado. Kwa hiyo ni sura ya pili. Na maana Mungu hajanyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi, wote wa ardhi. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kutoa mche. Miche ya kila matunda ikatokea. Kwa nini? Mungu aliposema, ukungu ukafunika ardhi, miche ikatokea. Akurusha mbegu, miti ya kila namna, maembe, machungwa, mapera, ma apples and Kila aina ya mti unaotamanika uzuri wa kuliwa. Aliposema ilitokea kwa aina zake. Alipokuja kwenye maji, kwenye ndege wa angani alitamka, wakatokea ndege wa kila aina. Alipokuja kwenye wanyama alivyosema wanyama wa kufugwa, wanyama wa kufugwa, wanyama wa pori, wanyama wa pori. Maanake dhambi ikufanya kuwepo wanyama wa kufugwa na wanyama wa pori. Unaona? Kwa hiyo ni swala muhimu sana ambalo tunahitaji kuliangalia, kutusaidia kujua ni Mungu yupi tunayemwabudu. Asema uchague Mungu yupi unayemwabudu. Ni swala la kufikiria, ni swala la kuamua kumwabudu Mungu ambaye ana uwezo, neno lake lina nguvu. Hebu tena kuangalia kitabu cha Isaya, kuna kitu hapa cha muhimu. Kitabu cha Isaya sura ya Isaya 45:18. Isaya 45:18. Kuna jambo la muhimu sana hapa ambalo tunaweza kutusaidia kujifunza juu ya Mungu tunayemwabudu. Alifanya yote kwa ajili ya nini? 45:15, 45:18, sorry, 45:18 anasema, maana Bwana aliziumba mbingu, asema hivi, yeye ni Mungu ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara, akuiumba ukiwa, aliiumba ili kaliwe na watu. Kwa Mungu aliumba dunia ili kaliwe na watu. Kwa hiyo vitu vyote alivyokuwa anafanya, kuanzia nuru ikatokea nuru, jua, nyota, mwezi, mimea, sio kwa ajili ya yeye Mungu kuja kula hayo matunda. Kama Mungu alikuwa design, anapanga matunda ya aina fulani, nitakula haya, nitakula haya. No. Hebu angalia utofauti wa Mungu na sisi. Sisi tunapokuwa tunapanda miti nyumbani, kwenye majumba zetu, kwenye majumba yetu ya mboga za majani, chochote kitu tunachokifanya, tuna nini kwenye akili? Tuna sisi. Tuna sisi mostly, tuna sisi. Au nawaza familia yangu. Mostly unawaza nitakula maembe, nitakula matunda, nitakula nini. Kwa hiyo tunafikiria sisi mara nyingi, au kitatufaidisha nini. Lakini Mungu wakati ana design dunia alikuwa na design huku lengo likiwa mwanadamu. Sio kama Mungu alimaliza ndipo aanze tumfanye mtu sasa. No, hiyo ni kukuonyesha nini kilichokuwa kinapangwa kufanyika. Kwa hiyo ninachohitaji kushare na wewe siku ya leo ni hiki ya kuwa dunia imefanyika kwa ajili yetu. Mungu aliumba kila kitu kwa ajili yetu. Anatujali sana. Lakini pia ana uwezo mkuu sana. Alipotamka vitu vikawa. Na hajabadilika. Na yeye yule yule. Na alipoumba binadamu, akaumba Adamu akasema nitakamaliza kwa Adamu, mimi na wanadamu tunaachana. Hapana. Adamu alianguka dhambini, lakini bado Mungu hakuachana na wanadamu. Amezidi kuwatafuta miaka yote. Unamwabudu Mungu yupi? Fikiria ni Mungu muumbaji anayekujali, anayechukua hatua katika maisha yako, lakini Mungu wa utaratibu pia. Kwa sababu hata uumbaji ulifuata utaratibu, kila kitu utaratibu mpaka kikakamilika. Hivyo hata sisi tunahitaji utaratibu katika kumwabudu Mungu, kwa sababu miungu iko mingi. Japo yeye hapa anakuja kusema, asema huo mstari wa 45:18, kile kipisi cha mwisho, anasema mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Yeye ni Yehova, hamna mwingine. Kwa hiyo hakuna miungu wawili, huyu aliumba hiki akaumba hiki. Japo kumekuwa na nadharia nyingi kuhusu miungu waumbaji, kwamba huyu aliumba hiki, huyu aliumba hiki, lakini kwa asili yote sio miungu, ni ibilisi katika formality ya viumbe tofauti tofauti, malaika zake, na akiwafanya wanadamu wawe kama mazuzu hivi. Kwa sababu wanadamu wanaabudu miti, anawashawishi waabudu mimea, anawashawishi waabudu vitu, anawashawishi waabudu hata wasiovijua. Lakini lengo ni kwamba wasimwabudu huyu Mungu aliyewaumba. Kwa sababu the moment unapofocus kama mimi naye mwabudu ni yeye aliyeniumba, mentality na attitude yako au mtazamo wako kuhusu Mungu, kuhusu wewe binafsi unabadilika. Yaani utakapofikiria mimi naye mwabudu ni aliyeniumba, jinsi utakavyomchukulia, jinsi utakavyojichukulia ni tofauti. Tofauti na kusema mimi namwabudu Mungu tunaishia hapo. Naabudu Mungu tunaishia hapo. Mungu wa miujiza tunaishia hapo. Unaweza kuplace Mungu yeyote pale. Ndio maana watu wanakwenda kwenye makanisa na kwa watumishi mbalimbali ambako wanaamini wanamwabudu Mungu wa mbingu na nchi, lakini in fact sio yeye.
Kwa sababu wamewapatia wanachokitaka, then naweza nikaweka tu Mungu kwa sisi tunachokitaka. Lakini ninapowaletea Mungu muumbaji, mtazamo wenu kuhusu Mungu lazima tu utabadilika. Kwa sababu unajua yeye ndiye aliyeniumba. Ni sawa na mtu anayeishi na baba mlezi na anaishi na baba mzazi. Atakuwa na mapenzi ndiyo, lakini ukijua huyu ni baba yangu aliyenizaa, huyu ni mama yangu aliyenizaa, katikati ya watu 10 utakavyomchukulia ni tofauti. Angalia mtu anayemtafuta baba yake mzazi, ameishi na watu lakini hajawahi kukutana na baba mzazi au mama mzazi. Anapofika mahali akaambia huyu ni mke mzazi, the way anavyojichukulia ni tofauti kuanzia anapomuona huyu kumbe ndo mama yangu, huyu ndo baba yangu. Sasa na mtu aliyeondokewa na baba mzazi ni yatima, na hilo gap halitakaa lijazwe na mtu yoyote. Vivyo hivyo shetani anachopambana ni kwamba tusijue Mungu tunayemwabudu ni muumbaji, au tusijue kuna muumbaji, ili tuishi tunavyotaka. Ametudanganya katika mashule, kutuambia tumetoka katika nyani. Lengo ni nini? Na walimu wanafundisha dunia hii kweli. Sometimes sasa hivi tunafikiria kweli, nadharia hizi nani kaziweka? Je, zina ukweli? Lengo ni nini? Zitusaidie nini? Watoto wanafundishwa tumetokea kwenye evolution. For what? Lengo ni shetani anahitaji tumuondoe Mungu muumbaji, kwa sababu tukishajua kuna Mungu muumbaji, fikra zetu kuhusu maisha zinabadilika. The moment ninavyofikiria ninamwabudu Mungu aliyeniumba, manake yeye kwangu ni kitu cha thamani sana, na mimi kwake ni kitu cha thamani sana, kwa sababu unachokiumba ukakitengenezea mazingira mazuri kwako ni cha thamani. Mfano, unapotaka kufuga ng'ombe ukamwandalia zizi zuri, ile thamani ulionayo kwa ng'ombe na yale mazingira yatafanana. Ninachochukua kitu ni dinga papa nikapiga piga nini vi miti miti, it's okay. Lakini ninapojua kitu hiki ni cha gharama sana na kiandalia mazingira mazuri, kwa hiyo dunia ilivyoumbwa ni nzuri mpaka Mungu anasema ni njema sana. Ni kwamba thamani ya mwanadamu ni zaidi ya dunia, japo dunia ni nzuri, lakini Mungu anampenda sana mwanadamu. Kwa kila kitu chokitengeneza ni kwa ajili ya mwanadamu. Maana hakuna kitu ambacho amekiandaa katika dunia hii kwa ajili yake yeye binafsi. Ameiumba dunia ili ikaliwe na watu. Uwezo wake wa kutamka ni kutuonyesha kwa Mungu anatujali. Rafiki yangu, nikutie moyo ya kuwa mfikirie Mungu. Tangu leo mtafakari Mungu kama muumbaji. Tangu leo mtafakari Mungu kama muumbaji. Usimwabudu Mungu mwingine ila muumbaji aliyekuumba. Usiondoe kitu jambo hili kwenye akili yako. Ukiliondoa utakuwa na fikra tofauti kuhusu wewe, lakini ukiliweka utakuwa na fikra tofauti pia kuhusu wewe, kwa kuwa Mungu ni muumbaji. Unaabudu Mungu yupi? Mwabudu Mungu aliyekuumba, kwani wewe umetoka kwake, mimi nimetoka kwake na ninaishi kwake. Nitaondoka duniani kwa sababu yeye anajua, na nitarudi kwa maana ya ufufuo kwa sababu yeye ndiye aliyeniumba. Kwa hiyo mustakabali wa maisha yangu uko katika mikono yake na sio katika mikono yangu. Nitajitahidi, sisi tunarukaruka, tunafanya nini, tunasema, tunafanya, lakini niambieni ukweli, hatuna uwezo. Mungu muumbaji anatujua vyema, maana yeye ndio chanzo sisi kuwepo, maana pasipo yeye kutaka tuwepo tusingekuwepo. Kwa kujitutumua kufanya nini bure kabisa, ila tumwabudu Mungu muumbaji. Asante Mungu, nakutakia siku njema. Una swali? Andikie kwa namba 0769558006, 0769558006. Mungu akutie nguvu. Asante.